Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba amewataka wananchi wa jamii ya kiufugaji kuacha utamaduni wa kutowapeleka watoto shule na kuwatumikisha kufuga mifugo yao. Waziri Mwigulu amezitaka jamii za wafugaji kuacha utamaduni huo. Kwa sasa hali ya maisha imebadilika tofauti na miaka 20 iliyopita ambapo kulikuwa na sehemu kubwa ya kufugia mifugo yao.
Miaka 20 iliyopita maeneo yaliyokuwa ya malisho ya mifugo yalikuwa makubwa sana. Ukienda kuchunga unalala tu, wala huna hofu ya shamba. Kweli si kweli? Lakini ukilinganisha leo maeneo ya malisho yameisha sana. Kweli si kweli? Ukiweka miaka 30 inayokuja, miaka 30 inayokuja, maeneo ya malisho yataendelea kuisha, na sio kwetu tu hapa, ni nchi nzima. Miaka 20 iliyopita Watanzania tulikuwa karibu nusu ya hawa tuliopo sasa hivi. Sasa hivi tunafika hiyo miaka hiyo milioni karibu 50. Miaka 30 inayokuja tutakuwa tunaitafuta milioni 100. Eneo haliongezeki kwa nchi nzima na huku kwetu haliongezeki. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinatakiwa kusaidia, naambia jamii, ndugu zangu wa wafugaji, ni kuanza kuwa na mpango huo, tuwapeleke watoto shuleni. Kwa hiyo hivi tunavyojenga hosteli, eleweni maana yake ni nini. Na rais alipoanzisha elimu bure, maana yake ilikuwa hiyo hiyo, kila mtoto aende shule.
Akiwa katika kata ya Mgongo, Waziri Mwigulu amejionea watoto ambao wanatakiwa kuwa shuleni lakini hawakupelekwa na badala yake kuendelea kufanya kazi za ufugaji. Kwa sababu za tamaduni za wafugaji kuwatumikisha katika ufugaji, wametaka kuwapeleka shule, kwani sasa ni bure na serikali inagharamia kila kitu. Wao jukumu lao ni kuamsha tu kwenda shule. Katika kuwahamasisha wazazi kuwapeleka watoto shule, amejitolea kuwasomesha watoto katika kata hiyo ambao wameshindwa kuendelea na shule kwa sababu ya wazazi wao kufariki na wengine kuwa walemavu. Wakati huo, ujenzi wa hosteli katika kila shule ya sekondari katika kata 20 unaendelea kwa kasi ili kufanikisha watoto ambao wanashindwa kwenda shule kwa sababu ya umbali mrefu au kuvuka mito mikubwa, kuwarahisishia waweze kusoma vizuri bila shida. Ujenzi huo utakamilika Desemba mwaka huu. Waziri Mwigulu yupo katika ziara jimboni kwake kuendelea kueleza ilipofikia miradi ya maendeleo katika jimbo lake na ahadi alizozitoa mwaka 2015.